Itakuwa ngumu sana nikikuacha na nisikuulize hiki. Unajua kwenye uchambuzi, kwenye utangazaji wapo wafanyakazi wengi sana. Mimi nataka tu hapa nikuwekee watu wawili afu uniambie bana, mimi ningeweza labda kuondoka na huyu. Kuna Priska Kishamba Clouds FM, lakini pia kuna Fatuma Likwata EFM. Pale ukaambiwa bana, hapa inatoka tiketi ya kwenda kuoa George Ambangile. Wewe ungefikiri pale ungeoa nani kati ya Priska Kishamba au Fatuma Likwata?
Ningetamani kwa Muislamu kuoa wote wawili.
Unanikwepa. Lakini sasa ungesema sasa hapa toke na mmoja, Kishamba au Likwata?
Mtakuwa mnanipangia za mmoja, sasa mimi nawakubali wote wawili. Kwa hiyo nataka kuoa wote wawili.
Ingetokea kwa wewe ungekuwa Muislamu uchukue wote wawili.
Wawili tu yani, fresh. Mmoja mrefu mwingine mfupi.
Lakini pia wewe katika uchambuzi wako unafananishwa na nani kati ya Iniesta na nani? Kati ya Iniesta na Xavi hapo. George Ambangile kama nani, namna ambavyo anachambua soka lake?
Kwa sababu nampenda Iniesta nitasema Iniesta. Kwa sababu nampenda Iniesta.
Na mtazamaji wa JR Mtita TV, mbele yako ni George Ambangile. Yeye alikuwa akitushambulia masuala mbalimbali kuhusiana na soka la Kitanzania, lakini hivyo hivyo pia na Ulaya. Mimi niachie na hii hapa. Ahmed Ally ameingia Simba Sports Club, amefanya mambo mengi. Kwa kifupi sana, unamwambiaje?
Nitamwambia kama neno ambayo aliambiwa na bosi wake Mohamed Dewji, anafanya kazi nzuri. Kwa mtu akikwambia unafanya kazi nzuri, kwa tafsiri nyepesi hilo ni deni hilo.
Kwa anatakiwa aendelee kufanya hivyo.
Fanya kazi vizuri.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Okay, asante.